Hivi kwamba mahala popote tunapoenda twaitwa kwenda kumtambulisha huyo Yesu tunayemwelewa na tuliyemvalia katika maisha yetu. Pepo wachafu watakuwepo. Natuelezwa kwamba hawa pepo wachafu ni yale mambo ambayo tunakumbana nayo katika hii safari, hivi kwamba ni lazima tuweze kuchunga sana ili tusije tukatelekeza majukumu yetu kama Wakristo na zaidi tukakosa kuishi katika neema zake Mungu Mwenyezi. Mwenyezi Mungu ametuita ili tumshuhudie maishani mwetu, na kama vile ambavyo Mtakatifu Teresia wa Avila anavyosema kwamba wewe na mimi ni mikono yake Mungu Mwenyezi, ni mdomo wake Mungu Mwenyezi, ni masikio yake Mungu Mwenyezi, ni miguu yake Mungu Mwenyezi, kumaanisha kwamba kila sehemu ya mwili ambayo Mungu ametujalia inapaswa kuwa pale kwa ajili ya sifa na utukufu wake Mungu Mwenyezi. Kumaanisha tunachokisikia ni hicho kinachotuunganisha na yeye aliyetuumba kwa sura na mfano wake. Tunachokisema ni hicho ambacho kinamtukuza yeye, kinamshuhudia yeye ambaye ametuita katika haya maisha. Haimaanishi ya kwamba, ndugu zangu, tutakuwa tumekamilika 100%. La hasha. Aliyowaita Yesu Kristo walikuwa na dosari zao, walipungukiwa, lakini walipaswa kutegemea Roho wake Mungu Mwenyezi. Wataje hao thenashara. Atakayerudi kumsaliti Yesu Kristo ni mmoja wa hao ambao leo wanatumwa kwenda kuhubiri habari hii njema. Ni mmoja wa wale ambao wamepewa uwezo wa kuweza kufukuza pepo wachafu katika maisha ya watu wengine. Ni mmoja wa wale ambao wameambiwa kwamba wasivalie kanzu mbili, wavalie viatu, wasibebe chochote katika safari, bali waone ya kwamba wamechukua fimbo ya safari. Kwa hivyo nini ambacho wanapaswa kubeba na nini ambacho hawapaswi kubeba? Fimbo ya safari, valia kiatu kimoja, sio viatu vinane. Valia kanzu moja, sio kanzu mbili. Kwa hivyo tunaona ya kwamba there is what we call collaboration and also detachment for us to succeed in our mission, because the mission belongs to the owner, and the owner of the mission is none other than our Lord Jesus Christ. So we are participating in the mission of our Lord. It is not your responsibility. It is not my responsibility. It is not my work, sorry. It's not our work. It is the work of our Lord. Na hiyo ndio kazi ambayo tunatumwa kwenda kuitekeleza na kuitimiza kuambatana na yule aliyetutuma. Na ninakumbuka maneno ya Mahatma Gandhi aliyesema kwamba "I love your Christ, but I don't like your Christians. I love your Christ, but I don't like your Christians. Your Christians are so unlike your Christ." Kuambiwa tunaposikia mtu kama huyu ambaye hakuwa Mkristo bali ni Mhindu anasema ninampenda Yesu. I love your Christ, nampenda Yesu wenu, but I don't like your Christians. Siwapendi Wakristo. I don't like your Christian. Siwapendi Wakristo. Kwa nini? Na naendelea kusema kwamba your Christians are so unlike your Christ. Wakristo sio kama Kristo yule ambaye wanasema kwamba wanamfuasa katika maisha yao. And to some extent, this statement has everything That pertains to us. Nampenda Yesu wenu, lakini nyinyi wenyewe, kwa sababu ndio wakati ambapo tulivalishwa hata vazi wakati wa ubatizo wetu, tuliambiwa kwamba tumemvalia Yesu katika maisha yetu, kumaanisha kwamba, ndugu zangu, hilo vazi tukaambiwa tuweze kulifikisha likiwa safi katika ufalme wa mbinguni. Lakini hilo vazi li namna gani leo? Yesu akiwaita hawa thenashara, kumbukeni hata wakati ambapo alimuita Petro, Andrea, Yohane na Yakobo, wakati ambapo usiku kucha hawako wamepata chochote, na alipoelekeza baada ya kutumia mashua ya Petro kuweza kuhubiria waumini wale ambao walikusanyika mbele zake, baada ya kuelekeza katika neno lake, tunaambiwa kwamba alimwelekeza Petro ni wapi atakapotupa neti zake ama jaribe zake. Na walipopata samaki wengi, tunakumbuka maneno hata ya Mtakatifu Petro, "Bwana, usiku kucha hatujapata chochote, lakini kwa neno lako tutafanya hivyo." Alipoona idadi ya samaki waliopata, tunaambiwa kwamba Petro alienda kwake akamsujudia na akamwambia kwamba, "Ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi." Ndugu zangu, sisi ni wa dhambi, na ndio tunaambiwa kwamba licha ya uwezo ambao tumepewa wa kuweza kufukuza pepo wachafu, mwanzo ni lazima tushughulikie pepo wachafu ambao wamo katika maisha yetu. Na ndio tunaposema kwamba nyani haoni kundule kuliona la mwenziwe, ni kweli. Tunaweza ona dhambi za wengine, hawa ndio wana pepo wachafu, lakini sisi hatuna. Lakini tuna pepo wanaotusumbua katika maisha yetu. Pepo yeyote yule anayetuelekeza katika dhambi, anayetutenganisha na Mungu, huyu ndiye pepo ambaye wewe na mimi tunapaswa kuwashughulikia na kuona umuhimu wa sakramenti hii ya maungamo. Pasipo kuungama dhambi zetu, ndugu zangu, tuna shida mrefu. Na hii inanikumbusha juu ya tukio hilo hili ambalo tunaambiwa a minister was being shown through a section of Detroit automobile factory by the foreman. That among the workers was a parishioner of the minister, a fellow named John. Knowing that John was a skilled mechanic, the minister remarked, "I guess John is one of your best workers." Natarajia kwamba Yohane ni mmoja wa wafanyakazi wale wazuri sana. Na akaambiwa, "Sorry to disagree," replied the foreman. "Truly, he could be one of our best. But John stands around talking about his religion when he should be attending to his machine. Personally, he's a fine fellow and he's a good man when he works. But he still has to learn that when he's running that machine, his religion ought to come out of his fingers and not out of his mouth." Mungu ni mwema.
Kila wakati.
That his religion ought to come out of his fingers, not out of his mouth. Ni kama kuambiwa kwamba, ndugu zangu, haitoshi tu kusema Bwana ni Mwokozi maishani mwangu. Huo ni mdomo. But when we talk about the fingers, is that we want to see you, you want to see me in action, doing exactly what pertains.